Mtawala, kuna vitu huwa naviona watumishi tunakopa kupitiliza. Bosi wangu kabisa nikwambie, mabenki yanaruhusu tukope tubakize 1/3 kwa ajili ya watoto, lakini hawa watumishi hawa wamekuwa kile kiasi wanachobakiza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaenda nacho kukopa mitaani, hawabakizi kitu, familia zinateseka, tunatesa watoto wetu. Bosi wetu kabisa naongea kwa machungu kwa sababu kuna watendaji wamefika, wanaletwa ofisini hata kuwalisha watoto wao wanashindwa. Lakini sasa una imagine huyu ni mtumishi. Sasa mtu asiye mtumishi tunatofautianaje? Kwa hiyo naombeni nyinyi kama mabalozi, tuwape elimu wenzetu, kuna mikopo ya hazina, tuache kukopa ile mikopo inatudhalilisha sana, tunapoteza hata utu. Na ukishakopa sana huwezi ukafanya kazi ukiwa huna mfukoni, yani ukifika unawaza madeni, unawaza kukimbizwa, walimu hawakai maofisini. Mimi ni mjumbe wa nini hiyo TSC, hawakai. Lakini mbali na hivyo hata ndoa huwezi kuihudumia vizuri, una madeni, una hela mfukoni. Uongo ukweli? Kwa hiyo sasa niwaombeni. Si unaona mkuu alivyofurahia? Hiyo ni shida hiyo. Huwezi kabisa. Yaani wewe unawaza madeni, mama anatikisa huku, mambo hayaendi. Kwa hiyo mimi naombeni sana tupunguze hiyo mikopo, lakini cha mwisho kabisa niombeni jamani tujiendeleze. Boss, yaani watumishi wengi wakiajiriwa wanaogopa sijui kupoteza zile nafasi. Yaani mtu unaomba unataka umuombeka nafasi atoke kwenye kijiji aende kwenye kata, unakuta vigezo vinashindikana. Kwa hiyo naombeni kutumia fursa hii, kama ninakupongeza sana, sio jambo dogo, hongera. Kutoka kwa mtendaji wa kijiji ameenda masomoni, sasa hivi ni kata, huyu atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Sasa na wewe usibweteke hapo, uendelee tena. Nimalizie tu kwa kumpongeza sana MC. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa kwenye kikao hapa nimeona kama tukiwa na matukio ya serikali tuna MC mzuri sana. Sana. Hongera sana. Yaani kwa kweli ana deserve, na tukiwa na shughuli za serikali na mimi nikiwepo expect kazi nyingi. Uko vizuri. Baada ya kusema hayo, nimalizie tu kumshukuru sana bosi wetu, tunakushukuru sana.
Kuna watendaji wa kata na vijiji walioajiriwa kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2004 ambazo waajiri wao hawajapeleka michango yao katika mfuko wa hifadhi ya jamii PSSF, ambapo wanapostaafu wanapata shida na kuchelewa kupata mafao yao kwa mchanganuo ufuatao kwa kila halmashauri. Musoma DC idadi ya watendaji ni 74, deni la msingi milioni 40,601,102, tozo bilioni 23 377 715 569.94. Jumla ya deni bilioni 23 418 316 na 771. Musoma Manispaa idadi ya watendaji ni 6, deni la msingi ni milioni 4,937,840, tozo ni milioni 5,880,172.72. Jumla ya deni ni milioni 7,818 na 12.74. Butiama DC 1, deni la msingi ni 547,200, tozo 711,406.55. Jumla ya deni ni milioni 1,258,606.55. Bunda DC idadi ya watendaji ni 55, deni la msingi ni milioni 53,507,208, tozo ni bilioni 31 398 296 nukta 296 94.97. Jumla ni bilioni 31 451 804 150.97. Serengeti DC idadi ya watendaji ni 52, deni la msingi ni milioni 30 678 776, tozo ni bilioni 17 598 182 597.77. Jumla ya deni bilioni 17 628 861 373.28. Tarime DC idadi ya watendaji ni 118, deni la msingi ni milioni 75 434 522. Tozo ni bilioni 42 556 310 177.77. Jumla ya deni ni bilioni 42 631 744 699.77. Tarime TC, jumla ya watendaji ni wawili. Deni la msingi ni milioni 1,026,000. Tozo ni milioni 1,639,398.46. Jumla ya deni ni milioni 2,665,398.46. Rorya DC, idadi ya watendaji ni watano. Deni la msingi ni milioni 7,266,550. Tozo ni bilioni 1,237,531,621.58. Jumla ya deni ni bilioni 1,244,798,171.58. Katika changamoto hii tunaomba uitishe kikao cha pamoja kati yetu sisi chama cha TALGWU na wakurugenzi watendaji wanaodaiwa michango hii ili tuweze kujadili changamoto hii na kuitafutia ufumbuzi wa pamoja, kwani tunaamini tukiwa na dhamira ya dhati ya waajiri swala hili litatatulika kama halmashauri ya wilaya Tarime ilivyotatua kwa kipindi chote kwa kulipa deni lote la msingi linalodaiwa. 2, waajiri kuhamisha watumishi bila kuwalipa stahiki zao au kufanya uhamisho bila ya fungu la uhamisho kwa watumishi wetu. 3, changamoto ya watumishi waliokuwa wamefukuzwa kazi katika halmashauri ya wilaya ya Bunda, sisi chama tukishirikiana na wanachama wetu tulikata rufaa Tume ya Utumishi wa Umma na tumeshinda mashauri yote nane. Tumeshinda mashauri yote nane. Kwa tume kuwarejesha kazini watumishi wote nane kwa kuwa maamuzi ya kufukuzwa kazi watumishi hawa yalifanyiwa kwa kuwaonea kwa mtazamo wa kisiasa, hawakufuata mapendekezo ya kamati ya uchunguzi. Sisi chama tunatoa watumishi hawa kurejeshwa kazini na kubaki katika halmashauri ile ile, hawatakuwa na uhuru wa kufanya kazi kwa ufanisi wao, watakuwa na mashaka. Tunapendekeza kwako kuwa tunaomba uwabadilishe vituo vya kazi, yaani wahamishiwe mamlaka nyingine za halmashauri ndani ya mkoa wa Mara. Changamoto ya nne ni baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya, miji na manispaa kutowalipa kwa wakati posho za madaraka kwa watendaji wa kata na kusababisha kero. 5, mabaraza ya wafanyakazi katika mkoa wa Mara kutofanyika kwa mujibu wa sheria inatamka kwamba mabaraza yanatakiwa kuketi mara mbili kwa mwaka, lakini waajiri wengi katika mkoa wa Mara wanaitisha mabaraza mara moja kwa mwaka tu.
Safari hii lazima tufanye. Kama tunafanya kwa ajili ya bajeti, lakini na nini? Kwa hiyo la msingi ni ninyi kunikumbusha na TALGWU kwamba kwa mujibu wa taratibu zilivyo mkuu, tunatakiwa tukimaliza kikao kama nini baraza, naweza mimi kama nimesahau tarehe. Kwa hiyo ninyi nikumbusheni kwamba mkuu, kati ya tarehe fulani na tarehe fulani tunatakiwa tu tumeshafanya nini? Baraza. Kwa hiyo ninyi mnaniambia hata a month before, kama hivi labda kama mabaraza mwisho ni tarehe 31, mabaraza tu tumefanya baraza la pili, mnanikumbusha. Kwa hiyo mimi naanza kukabana na wadini na wakurugenzi. Na hao ukitaka kuwakaba uzuri wao ni nini? Baraza lolote litakalofanyika mimi ndio niwe mgeni rasmi mwalikwa. Si ndio? Yes. Kwa hiyo nina imani baraza lolote litakaloitishwa lazima mimi nifanyeje? Niwepo. Kwa hiyo ninyi nikumbusheni tu. Mimi nawaandikia barua. Nawaambia bwana mimi naruhusiwa. Hilo baraza mimi sio mwenyekiti, si ndio? Mwenyekiti anakuwepo wa baraza. Mgeni mwalikwa anaruhusiwa, si ndio?
Sasa nawaambia baraza lote litakaloitishwa lazima mimi niwepo. Kwa hiyo hilo lifanye tu, tutaitisha mkutano na nitakuwepo mwenyewe, na nitakuwepo. Hata akigongana tu makatibu tawala si wako wengi, nitamfanya naye huyu awe rasi wa muda. Anakuja huku Serengeti alafu atalipwa na posho, si ndio? Ndio. Kwa hiyo na mabaraza jamani, maadamu mimi ndiye katibu tawala mkoa, ondoeni shaka, yatafanyika. Yes. Haki na kuwa makini hasa kwenye huduma za kisheria, si ndio? Lakini zaidi msiweze kuwatetea, msiwatetee wabadhirifu wa mali za umma, kwani kuna baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu na katika utumishi wao, yawezekana ndani ya chama chenu wapo kwa madai kuwa wanachama wenu au chama kinatakiwa kuwaelimisha juu ya madhara na kutumia mali za umma kwa maslahi binafsi. Hili linaeleweka wazi kwamba sisi tusiwe sehemu ya uhalifu. Kama mtumishi amekosa, basi tuchukue na sisi sehemu ya kwamba nini, ya kusaidia serikali katika kuchukua hatua. Itasikitisha sana, mnaona kuna mtumishi ambaye anakabiliwa na ubadhirifu, alafu ninyi TALGWU mko mstari wa mbele kumtetea. Hapana, hapa tutaonyesha na maana ya utetezi. Tutetee mtumishi kama ambavyo tumeelezwa kama kuna wenzetu wale wa Bunda ambao kwa kweli waliondolewa bila kufuata utaratibu. Mkiwatetea namna ile inakuwa hata na maana nzuri. Cha kwanza nimeelezwa ya kwamba kuna watendaji wa kata na wa vijiji walioajiriwa kwenye miaka fulani wana 2096 mpaka 2004 wanadai. Nakubali kabisa, si ndio? Na baadhi yao wanakuja moja kwa moja ofisini na mimi nakaa nao nawasikiliza. Kwa kweli hili jambo na mimi mwenyewe linaniumiza. Linaniumiza kwa sababu kuna watu wengine, yaani ukiona katika maana halisi wale watendaji, kwani jamani wanakosa kutopewa pesa yao? Wao wametumikia serikali kwa miaka hiyo mpaka wametimiza miaka 60, wengine wametimiza, amini wametumikia serikali zaidi ya miaka 30. Alafu anafika leo anastaafu, amekosa mafao yake, kumbe tatizo liko kwa nani? Kwa wakurugenzi. Hiyo dhambi sio ya kwake jamani, si ndio? Na wakati mwingine unamuona kuna watu wamekuja wamechoka. Inabidi sasa mpaka mnanipa kazi ya ziada, na mimi sasa katibu tawala lazima nijisearch kwenye koti. Wengine inabidi unapo na nauli waondoke. Wanao unamuona mtu kale kafaraja kamekuja kidogo. Lakini hili tatizo jamani nalifahamu tangu nilivyokuja. Mimi nimekuja hapa almost mwezi wa 4 ndo nimeanza kazi rasmi, niteuliwa, nilihamishwa hapa kwa mwezi wa 3 katikati pale. Baadaye mpaka tuna vikao vya Dodoma na kuanza kazi rasmi tangu ule mwezi wa 4 wanakuja wanapeana zamu tu. Na hata hii figa mlionyesha hiyo 1.4 bilioni ni ndogo. Hii figa yenyewe deni jamani ni kubwa zaidi ya hili. Ni kwa sababu ninyi sasa mwezi kuingia ndani zaidi, si ndio? Lakini la msingi lazima mfahamu kwamba kila kunapokucha deni linatengenezeka, si ndio? Kila siku, jana na leo kuna watumishi wamestaafu, deni linafanyaje? Linaongezeka. Inawezekana ninyi msiwe na data nzuri zaidi, lakini deni ni kubwa ni hili. Lakini niseme kwamba kama hata mlivyoomba kwamba tukutane sijui na vitu gani, kukutana tunachelewa. Kwa sababu hata mimi nikisema ninyi TALGWU niwakutanishe na wakurugenzi wangu, bado hatutapata suluhu. Nishakwisha kukutana na wakurugenzi wote na wanafahamu. Na kila mkurugenzi nimemuuliza tunafanya fanyaje ili tatizo liweze kuisha. Wafanyakazi wangu mnawaonea. Na wakurugenzi nao wanasema mkuu, kuna wengine wakurugenzi kama huyu madeni hapa, naye ni mgeni hapa, si ndio? Hana siku nyingi naye. Lakini kuna vitu amevikuta. Lazima afanyie kazi bila kujali aliyekuwepo. Tulikutana na wakurugenzi wangu, tulifanya kikao pale Tarime. Niliwapa maagizo kwamba hili tatizo lazima tulifanyie ufumbuzi wa haraka, na hili nimelichukua mimi mwenyewe kwa sasa. Tulichokubaliana, kila mkurugenzi halipe lile deni la msingi analodaiwa. Sawa jamani? Sawa eh? Kwa hiyo Tarime alishaniambia amekwisha maliza ile deni, ingawa kila siku deni linaongezeka. Kinachotuumiza katika hili hapa kwenye PSSSF jamani ni tozo. Wala sio yale madeni. Madeni yale mengine sasa hivi yanalipika na watu wakurugenzi nimeshawaambia walipe. Tulichokubaliana sasa, kila mkurugenzi alipe lile deni la msingi. Hili la tozo tumekubaliana na wakurugenzi, tukimaliza uchaguzi wa serikali za mitaa ni mimi na wao.